Watoto wanaweza kuzaliwa wakiwa na kasoro za kimiundo za moyo zinazojulikana kama kasoro za moyo za kuzaliwa. Kasoro hizi zinaweza kuathiri vali za moyo, kuta, ateri au mishipa, hivyo kuvuruga mtiririko wa kawaida wa damu. Inawezekana kuwa baadhi ya kasoro zisitambuliwe, ili hali kasoro nyingine ni kali kiasi cha kuhitaji matibabu ya haraka. Takriban watoto milioni 1.35 huzaliwa na ugonjwa wa moyo wa kuzaliwa kila mwaka duniani kote. Katika kukabiliana na tatizo hilo hapa nchini, Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Benjamin Mkapa Dodoma, kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Kuwait, wanaendesha kambi ya matibabu ya magonjwa ya moyo kwa watoto.
Mashirikiano haya yanalenga kujengea uwezo wataalamu kufanya operesheni za moyo kwa watoto kwa maana ya mafunzo, lakini pia kutoa huduma zenyewe wanapokuja. Lakini pia wamekuwa wakitusaidia vifaa kwa ajili ya kufanya operation. Kwa mpaka leo tuna wagonjwa 21 ambao wamefanyiwa kuanzia tulipoanza 2023 mpaka leo.
This is the third time we are here in Tanzania, actually in Dodoma.
Hii ni mara ya tatu tukiwa hapa Tanzania, hususan Dodoma.
Our goal, our mission is not just to help the kids or to operate him here, also to build the program.
Malengo yetu sio tu kusaidia watoto wanaokuja hapa, pia kuweka programu kwa wagonjwa wanaozaliwa na maradhi ya moyo ili waweze kutibiwa, kwani isipofanyika hivyo watakufa.
The patients who is born with a congenital heart disease, if you don't help him, if you don't operate him or you treat it, he will die.
Ni nini hasa miongoni mwa visababishi vya mtoto kuzaliwa na maradhi ya moyo?
Magonjwa mengi visababishi havijajulikana. Hata hivyo, kuna baadhi mengine yana vifaa visababishi vinafahamika. Inaweza ikawa ni urithi, genetics, vinasaba, kwa mfano Down syndrome, lakini mengine pia yanatokana na mtoto kuzaliwa kabla ya muda, hasa magonjwa ya PDA, kuzaliwa akiwa premature.
Dalili za magonjwa ya moyo kwa watoto zinaweza kutofautiana kulingana na aina au ukali wa hali hiyo, lakini viashiria vya kawaida ni pamoja na kupumua kwa shida, kikohozi cha mara kwa mara, kushindwa kunyonya, kutokwa na jasho jingi, kuto kuongezeka uzito na kuchoka sana. Hawa ni wazazi ambao watoto wao wamenufaika na matibabu haya.
Mwanangu alianza kusumbuliwa na moyo toka nilipomzaa. Wakampima mwanangu wakaniambia na moyo mkubwa, nije Benjamini.
Asi kwa haraka haraka, mtu ambaye kama una uchumi wa kawaida huwezi ukaifanya. Kwa hiyo tu mimi nishukuru hii nani hospitali hapa Benjamin Mkapa kutuletea hii huduma ya operation ambayo imetusaidia pakubwa sana.
Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Benjamin Mkapa, Dodoma, ilisaini mkataba wa ushirikiano na shirika la Children Heart Association la Kuwait mwaka 2022 na kuanza kutoa matibabu ya moyo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 3 na kuendelea mwaka 2023. Jane Shirima, Azam News, Siha yako.